Hivi vilabu vingi duniani, mabingwa wengi duniani sasa hivi upepo upo vibaya. Sio Yanga peke yake, na wala watu wa Yanga tusifikie hatua ya kugombana na viongozi wetu au kuwakemea vibaya uongozi wetu. Hakuna shida. Angalia Man City inafanya vibaya, Real Madrid pamoja na sisi Yanga Afrika. Hizo timu zote mwaka jana zilikuwa mabingwa.
Bwana Nasoro, mlitamba msimu huu Young Africans labda afungwe na Maraika. Young Africans hii haifungwi. Yanga hii unaifungaje? Mwisho wa siku Azam Tabora ameanza. Mwisho wa siku Al Hilal, mwisho wa siku Msaija.
Kutamba kipindi unashinda sasa hivi kutamba. Hakuna mtu kipindi unashinda ukose kutamba. Kwa sababu kama sasa hivi sisi tunafungwa, Simba wanatamba. Angalau na wao wamefungwa. Si ushanielewa si? Lakini wanatamba kuizomea Yanga. Ni sehemu ya mpira. Kipindi Yanga itashinda, sisi tutashangilia vyovyote vile tunavyo mtu anavyomfurahisha. Si ushanielewa? Kipindi cha kufungwa tutakuwa na majonzi kama kipindi hichi. Kwa sababu kipindi hichi tuna wakati mgumu, tuna majonzi watu wa Yanga, lakini siku si nyingi furaha itarudi.
Unahakika majonzi yao yatatoka kwenye macho ya watu?
Haina shaka yoyote majonzi yatatoka na furaha itarudi. Haina shaka yoyote. Tutakaa chini, tutajipanga, viongozi watajua tumekosea wapi, makocha watajua tumekosea wapi, tutarudi sawa. Nadhani mechi na Mazembe tunaweza tukakaa sawa.
Hii wachezaji hii kwa kufungwa mechi mbili za klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal, dhidi ya Msaija, unadhani wachezaji kwa sasa hivi wanakuwa mioyo yao kama ishakufa nguvu, wanaweza kupata matokeo pale Kongo?
Mchezaji kama mchezaji, moyo huwezi kufa nguvu, kwa sababu nataka nikukumbushe. Mwaka jana sisi tulianza kama hivi, tulifungwa mechi ya kwanza, mechi ya pili tukasuluhu, mechi ya tatu tukaamka tukaenda kucheza robo finali. Kwa hiyo mwaka huu amekuja kutokea tumefungwa. Tunaweza tukaamka mechi inayofuata tukaenda kucheza robo finali. Kwa sababu nafasi mpaka sasa hivi bado iko wazi. Kwa sababu kama tunashinda mechi zote nne, tunapata pointi 12. Pointi 12 maana yake ushaingia robo finali. Kwa hiyo nafasi bado ipo wazi, inabidi tujipange kuanzia mashabiki, wanachama, viongozi, wachezaji na makocha, tutapata ushindi.
Nasoro.
Hakuna shida, tutapata ushindi.
Mbona unasema Young Africans haichezi vizuri sana, matokeo hakuna, safu ya ushambuliaji bado imekuwa mpaka sasa hivi katika kundi mna pointi 0. Nyinyi ndio mashikamkia.
Sema Yanga inafungwa sio chezi vizuri. Mpira unapigika, bado sehemu ya kumalizia goli. Si ushaelewa? Sema Yanga inafungwa sio chezi mpira vizuri. Kwa sababu mechi zote tulizofungwa sisi ndo tunacheza mpira. Si ushaelewa? Bado sehemu ya kwenda kufunga.
Shida ni nini?
Haina shida, mwalimu atakaa chini. Sawa, atarekebisha hilo swala. Kwa sababu mwalimu wetu bado mgeni, anakwenda ado ado na timu itakaa sawa, haina shida. Tutacheza robo finali.
Wengine wanamkumbuka Miguel Gamondi, bora angekuwepo.
Kila mtu ana akili yake ya kufikiri, kwa sababu hata huyo Gamondi, sawa, yeye kipindi yupo ndo tumeanza kupoteza.
Mechi mbili.
Kama mechi mbili nayo kapoteza ngapi?
Mechi mbili.
Sasa kuna shida gani? Kwa hiyo nani alianza kupoteza?
Inasemekana siasa tumemfukuza.
Tena afadhali huyu kakaa muda mrefu kuliko Gamondi. Na pili, mtu anakuambia kama anamfikiria Gamondi, mwache amfikirie, kwa sababu Gamondi ndo mpaka sasa hivi inaonyesha kabisa wachezaji wetu sisi hawana stamina. Kwa sababu yeye kocha Gamondi alikuwepo, maana inaelekea wachezaji walikuwa hawafanyi mazoezi magumu. Si ushanielewa si? Na mwalimu sasa hivi ndo maana anaanza kuwaweka sawa. Hilo swala la kukaa kumfikiria Gamondi ndani ya Yanga Afrika hakuna. Kwa sababu Gamondi yeye kashaondoka, kaja kocha mwingine, na huyu kocha yupo ataendelea kufundisha timu. Muda wa kumlaumu kocha bado.
Muda
Wa kumlaumu kocha bado.
Je, kocha Said Lamovic unamuona akiendeleza kikosi cha Young Africans msimu ujao au hata Krismasi watu kura?
Huyu kocha atakula Krismasi na ataendelea, na huyu baadaye akitaka kuondoka atamuita kocha bora. Kwa sababu labda nikwambie kitu kimoja. Watu wanaweza kumsifia Gamondi bila kuisifia Yanga. Ukitaka kutaja hawa makocha, itaje na Yanga Afrika. Kwa sababu alivyokuja Nasri Nabi, watu wengi walikuwa wanasema tumechukua kocha mbovu. Amefukuzwa Al Hilal kama unakumbuka. Nasri Nabi kaja mechi za kwanza hapa alianza kupoteza. Si ushaelewa? Kama unakumbuka mpaka mechi na Ibenge sisi tulifungwa, ikafikia hatua watu wanataka kumfukuza Nasri Nabi aondoke. El Said akakaa chini, rais muelewa, akasema hapana, huyu kocha bado tunaye. Huyo Nasri Nabi akaja kutupeleka finali.
Matokeo yake watu wakaja kubadilika, Nasri Nabi anaondoka, wanasema kocha bora kaondoka, Yanga wamempoteza kocha bora. Akaja Miguel Gamondi. Anavyokuja Gamondi wakasema kocha mbovu anakuja Yanga hajafundisha miezi 6, unakumbuka? Na kipindi tunacheza cheza alifungwa mechi karibuni 2-3, watu walikuwa wanaongea anafuata mfumo wa Nabi, ana mfumo wake. Baadaye Gamondi akaja, tukaenda kuchukua kombe. Sawa, na kucheza robo finali klabu bingwa. Gamondi anafukuzwa, wanamuita kocha bora. Yanga wamefukuza kocha bora. Kwa nini wasizungumze na Yanga timu bora? Kwa sababu inachukua makocha walio chini unakuja kuwapandisha viwango.
Labda wengine wanakuambia hivi, labda kwa matokeo ambayo toka nao kocha Ramovic ndo shida kwa Dar es Salaam Young Africans, CV zake sio nzuri pale TX Galaxy. Baada ya kuondoka yeye TX Galaxy inapata matokeo.
Nimeongea hivi kwa sababu makocha wote waliokuja hawana CV. Si ushaelewa? Watu wote wanaokuja Yanga Afrika wanakuwa CV zao bado hazijapanda, zinakuja kupanda Yanga Afrika. Na huyu Ramovic CV itakuja kupanda Yanga Afrika, itafikia hatua ya kuondoka, watasema kocha bora Yanga kaondoka.
Tuanzie hapa. Umeona Simba Sports kwenye hatua hii ya makundi kufuzu? Mpinzani wako.
Kama watafuzu okay, lakini sisi jana tumeona afadhali na mji umetulia. Kwa sababu baada ya mechi kufungwa sisi hatukulala.
Nasoro.
Hizo kelele si hatukulala. Bahati mzuri na jana ile tulikuwa tunaangalia mpira kwenye banda, baada ya kupata goli moja ikawa vurugu tupu kwenye banda. Bahati mzuri Mwenyezi Mungu katustiri, mji umeona umepoa, upo shwari, umetulia. Kwa sababu ndugu zetu wasishinde itakuwa balaa, si pa kukaa hatuna. Au uone wametulia. Ilikuwa balaa mitandaoni huko, simu fungui kwenye mitandao, balaa tupu.
Kwa hiyo muda huo mlikuwa angeshinda ungeona maneno ya Ahmed Ally.
Sijui sura zetu tungeweka wapi sisi watu wa Yanga. Hali nakwambia kama wangeshinda jana, sijui sura zetu sisi tungeweka wapi, ila Mungu mkubwa.
Na kwa maneno ya Ahmed Ally.
Hatari kabisa, Mungu mkubwa. Sisi tumekufa na wao wamekufa. Ndio maana unaona mji umetulia. Maana sasa ungesikia kelele mjini, kekele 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 kekele. Sasa hivi mji umetulia shwari kabisa.
Mbona kama mnaombeana njaa?
Daima hiyo mimi siwezi, mimi kusema kweli mimi sio mnafiki. Mimi siwezi hata siku moja kuwaombea Simba mazuri mpaka nitaingia kaburini. Mimi Simba icheze na jiwe, mimi nitashabikia jiwe.
Nasoro.
Nakwambia kweli kabisa, mimi Simba icheze na jiwe, mimi nitashabikia jiwe. Huwezi ukamshabikia mtu akishashinda na kugea karaha.
Kwa Simba na wageni nyewe karaha.
Akishashinda sisi tunapata karaha. Kwa hiyo huwezi ukaenda kumshangilia mtu unajua kabisa huyu akishashinda mimi ninapata karaha. Rafiki yangu sisi baada ya kuishinda, baada ya mechi kuisha, ambapo kuna mtu kaja kupiga tarumbeta dirishani kwangu. Ananiambia nenda kaongee tena. Sishaelewa. Nenda kaongee tena. Ila jana baada ya mechi kuisha tarumbeta sijalisikia. Sasa ungefikiri kama Yanga akafungwa ndo kapiga tarumbeta vile Simba haijashinda. Ingeshinda jana mimi ningelala kwangu.
Mbona kwa nini msiungane? Mkawa kitu kimoja?
Haiwezi kuungana kwa sababu huwezi kuungana kitu kimoja. Kila mtu akishinda anamzomea mwenzie. Si ushaelewa? Kwa hiyo watu hao hawawezi kuungana na haitotokea kuungana. Kwa sababu kwanza tukishaungana tushatoa ladha ya mpira Tanzania.
Mbulia sana Nasoro.
Bahati sio yao vipi? Hakuna bahati ya mwenzako mtu. Mungu kila mtu anampa bahati yake. Hakuna katika mechi niliona mbovu kama Simba na wale. Kwa sababu wale Simba ni mbovu. Ila wale ni watu dhaifu mno.
Simba ni mbovu. Ubovu wake upo wapi?
Wale waliocheza na Simba ni dhaifu mno. Na wala nilishangaa pale wamefika fikaje, kwa sababu ile mechi mimi niliangalia. Ila ndio Simba yenyewe tu nimezungumza, Simba haina quality, inacheza kwa jadi. Ndio jana kitu ulichokiona. Sawa, wale hakuna shambulizi waliofanya la hatari la kwenda kupata goli. Wamepiga kona, kipa wao kama kawaida wamezoea kujiweka wakajiweka, imepigwa ule mpira hauna madhara yote, ameenda kutokea goli la pili. Si ushaelewa? Kwa hiyo jana walikutana pipa na funiko, mechi ikachezwa ikaisha 2-1. Ila kweli Mwenyezi Mungu kafanya lamana sana. Kwa sababu ile mechi ya jana kama angeshinda sisi tungepata tabu sana watu wa Yanga. Mungu anajua. Na Mungu mkubwa sana. Ndio maana akafanya vile, ndio maana unaona leo nchi imetulia kimya, ipo shwari kabisa.
Wanarudi Mpinzani wenu Benjamin Mkapa tarehe 15 dhidi ya Tunisia. Ni wale wa Tunisia wale.
Sisi tutaangalia timu yetu kwa sababu sisi tunacheza tarehe 14, tunaenda kucheza Kongo, Lubumbashi na TP Mazembe. Tunaomba Mwenyezi Mungu awajalie wachezaji wetu waliokuwa majeruhi wapone. Mwalimu aangalie tumekosea wapi kusudi tuende kupata ushindi. Kama tukimpiga Kongo nani Mazembe kwake, tukija kumpiga hapa pointi 6 tunakwenda
Usi hayo si mahesabu hayo ya makaratasi. Mpira si unachezwa.
hesabu za karatasi sawa, lakini ikichezwa wale Mazembe nilivyowaona, kama sisi tutacheza mpira wetu tunavyocheza, tukiongeza kidogo tu Mazembe tunaua.
Gusa achia, gusa.
Gusa achia twende kwao. Jerumani mashine hiyo. Hiyo Jerumani mashine.
Hatari hiyo.
Gusa achia twende kwao.
Hapo Kongo.
Mazembe anakwenda kufaika nayo.
Hapo Kongo hapo.
Mazembe anaenda kufaika nayo.
Gusa achia weka pale.
Mechi za kufungwa Yanga zishakwisha.
Anamaliza nani Nasoro? Gusa achia weka pale.
Mpumelelo Dube mtoto wa mfalme anaenda kushinda Kongo.
Ndio anaanza
Usiwe na shaka yoyote hiyo. Anaenda kushinda mechi.
Wenyewe wanasema labda kamuombe msamaha Babu Zaka au Saidi Baharesa.
Waombe msamaha kakosa nini?
Ndio maana afungi.
Hakuna kuomba msamaha. Na kuna kitu kimoja na kugeni. Hii na kugeni ya chini ya kapeti. Kuna mchezaji mali yetu.
Nani huyo?
Hii na kugea ikifika muda ataambia kuna mchezaji mali yetu.
Nitajie Nasoro, nipe za ndani.
Yupo pale pale Azamu.
Nani?
Na dirisha dogo linafunguliwa. Kuna mchezaji mali yetu.
Nani?
Kwa sababu
Mchombeze chombeze kidogo Nasoro.
nimekuambia yupo tena beki.
Hapa jezi namba ngapi?
Sikutajii namba, nitatoa password. Hila mchezaji hii kanayo, mchezaji yupo wetu. Hii naanza kuiongea mimi.
Beki
Hii naanza kuiongea mimi.
yupi?
Sikutajii beki gani, lakini nakwambia mimi nimekuambia mapema kuna mchezaji mali yetu.
Au bwana mdogo Pascal Msindo. So Msindo.
Ikifika wakati utapata.
Anachukua nafasi ya
Ila mwanangu mshika kamera, unakumbuka hii ndio wa kwanza kuiongea mimi. Hakuna mtu yoyote aliiongea. Hii password ndio naanza kuifungua mimi. Kuna mchezaji Azam mali yetu.
Nani?
Ikifika wakati atacheza Yanga.
Au unaogopa kupigwa faini na Babu Zaka za kazi?
Kwa sababu mchezaji kasha saini.
Unaogopa? Mtajie.
Mchezaji kasha saini, kashamaliza.
Mtajie.
Linasubiriwa dirisha dogo tu atambulishwe.
Mtajie. Au unaogopa Babu Zaka za kupiga faini ya milioni 10?
Zaka atampiga faini nani bwana, yeye mwenyewe anabidi apigwe faini.
Faini gani inabidi apige? Faini gani inabidi apige Zaka?
Faini apigwe timu hata makundi jengia. Sasa anaongelea wapi? Zaka ukizungumza Zaka anaongelea uchochoroni. Watu wanaongelea klabu bingwa. Na ndio maana wachezaji wanataka kwenda kucheza klabu bingwa.
Mtaje Babu Zaka anakusikia sasa hivi.
Ndio maana wachezaji wanatoka Azam wanataka kwenda kucheza klabu bingwa.
Mtaje huyo mchezaji.
Azam wao wanacheza kusudi wapate ngano. Azam wanacheza imradi wapate ngano. Hawana wanachokitaka Azam. Wao vile Azam wanataka kombe. Wewe unaona hata jinsi anavyocheza anataka kombe. Azam wao furaha yao wakishaifunga Yanga wanagawana viroba vya ngano, ligi imeisha kwao.
Mbona Fea alienda pale?
Wapi? Fei alienda kufuata mafao na kashapata. Sasa Fei kaenda kufuata nini? Hivyo toka ende Azam Fei kavaa medani gani? Na hatovaa medani mpaka aondoke ba. Kwa sababu Azam malengo yao wao wakishaifunga Yanga wamemaliza ligi, wanagawana viroba vya ngano, shughuli imeisha, zaka zakaza anachukua viroba vya ngano viwili, ligi imeisha.
Babu Zaka anakutazama, sijui kapigwa faini na wewe.
Anitazame kama unatizama Azam unaona hawana wanachokitafuta. Tokea wapande Azam, kombe alichukua mara moja kwa bahati mbaya. Tena Simba aliamua ampe.
Nasoro, shauri yako, Babu Zaka anakupiga faini hata milioni 10.
Hii ni kweli tunaongea kwa sababu subiri basi, kwa sababu Azam mimi walivyokuwa wanapanda daraja nilijua inakuja kuleta mageuzi kama Mamelodi Sundowns havoleta mageuzi ndani ya South Africa. Si ushaelewa? Kumbe Azam alipopanda daraja kuja ligi kuu, kaja kwa ngazi za watu za kwenda kuchukulia ubingwa.
Mbona kakufunga?
Na ndio maana nikakwambiaje Azam akiifunga Yanga ndio amechukua kombe, kwa sababu Azam wao wanacheza wanakamia wakicheza na Yanga, tofauti wakicheza na shangazi zao.
Shangazi zao kina nani hao?
Wanajijua wenyewe.
Kina nani nataka nijue?
Wanajijua wenyewe. Hila wewe angalia, Azam akicheza na Yanga anacheza kwa jadi kama fainali. Hila akicheza na shangazi zao utasikia laini anapigwa 3, 4, swala kawaida, na wanaenda wanageana posho. Na ndio maana kitu ndicho walichopanda kwenye ligi kuu kuja kukifuata. Hawajaja kwenye ligi kuu kufuata kombe. Si ushaelewa? Kwa hiyo Azam mimi ukiniambia siwaoni kwenye kuchukua kombe.
Azam wamepanda ligi kuu kusudi waje kucheza na Yanga. Wakishacheza na Yanga wakishinda tayari kombe washachukua, wachezaji pamoja na zaka za kazi wanagawana ngano. Wamemaliza ligi.
Tumalize na hili hapa. Akitokea Ahmed Ally, umekutana naye pale airport, timu inarudi, una nini la kumwambia?
Ahmed Ally cha kumwambia bora ajiuzuru. Hajiuzuru kwa sababu haiwezekani ukakaa kwenye timu karibuni miaka 5 hiyo timu haijawahi kunyanyua hata kwapa. Kwa hiyo kwa mfano leo Ahmed Ally anastaafu Simba. Sawa? Anaenda kuwaambia watoto wake, mimi hapa nilikuwa msemaji wa Simba, tuoneshe medani. Anayo. Kwa hiyo watu watakuwa wamkubali, akizeeka watu watakuwa wakubali kama kuongelea Simba kwa sababu hata medani hajawahi kuvaa.
Shukrani sana.
Asante.